Wanasema chuo ni sehemu ya kujenga maisha, sehemu ambayo ndoto huanza kutimia. Wanasema ukisoma kwa bidii utafanikiwa, lakini hakuna aliyeniambia kuwa kuna vita ambavyo havipigwi kwa nguvu, bali vinapigwa kimya kimya. Vita vya tamaa, upendeleo na maamuzi ambayo yanaweza kubadilisha maisha yako milele. Nilipoingia ndani ya hizi kuta, nilidhani kila mtu ana nafasi sawa. Sikujua kuwa wengine hupanda kwa juhudi, wengine kwa sura, na wengine hulazimika kupoteza sehemu yao wenyewe ili tu waendelee. Na siku hiyo sikujua kama nami ningekuwa sehemu ya mchezo ambao sheria zake hazifundishwi darasani.
Jamani, habari za asubuhi. Salama. Wazima? Sawa. Kama tulivyokubaliana jana, leo tutafanya mtihani, si ndio? Eh. Tunafanya mtihani japo naona kuna wengine kama vile hawajafika. Siara na taarifa zako? Hapana. Hapana. Sina taarifa. Sawa. Wacha tuanze, naomba simu ziwekwe pembeni. Tukae mkao wa kufanya mtihani. Yaani maana wenzako waliowahi hawa wajinga.
No, I'm sorry, teacher.
Ulikuwa hujui kwamba leo kuna mtihani?
No, nilikuwa najua, sema tu imetokea bahati mbaya.
Usinisumbue, mtoka.
Sorry teacher, sitarudia tena.
Ah ah, hamna cha sorry. Sorry hiyo ulimaliza vikombe vya mzungu. Nenda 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 bwana.
Sitarudia tena, sitarudia tena.
Sawa?
Sitarudia tena teacher, sorry.
Ah ah. Hiyo mnazoea mazoea mabaya sana. Au njoo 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 kwanza. Nenda kakae. Nenda kakae pale. Kakae ufanye mtihani. Usikute umejiandaa kufanya mtihani, alafu mimi sijui. Nenda kakae pale. Kuletee mtihani wako hapa. Ah, mtihani huu hapa naomba ufanye. Ukishamaliza unione. Sawa? Hakikisha unaniona.
I mean, sorry sir.
Umetoka wapi saa hizi bwana na wewe?
Amna, ni usafiri ulikuwa unasumbua.
Usafiri, usafiri, umechelewa bwana. Nenda kakae.
Neema, hivi unajua sasa hivi kinachoendelea darasani wewe unaelewa elewa kweli?
Kwani kunaendelea nini? Mbona mimi naona kawaida?
Wewe hujaona pale aliingia Amina sasa ile ulikuwa sijui una chati, aliingia Amina amechelewa. Alafu Dr. K akamruhusu wakati wengine wote walipewa adhabu walikuwa wamechelewa.
Labda usikute yule alikuwa na mudi yake tu nzuri, lakini mimi mbona sijaona chochote?
Wewe labda utakuwa ulikuwa busy labda na WhatsApp huko na nini, lakini aliingia na hajamfanya chochote. Wewe hujahisi kitu?
Mimi yangu macho sitaki kuwa msemaji sana.
Ah, wapi wewe? Kwa hujahisi chochote?
Ah, kama sijaona, labda tuendelee kufuatilia.
Ah, basi sawa, ngoja mimi niendelee kufanya uchunguzi wangu, lakini nahisi kuna kitu pale.
Hebu ngoja tuone, tusiongee sana.
Sawa.
Haya, poa.
Ngoja mimi niendelee kuperuzi peruzi hapa vitu vyangu.
Haya, poa.
Mimi na kimsingi, ngoja mimi nikwambie ukweli. Umebadilika sana. Kitu ambacho nashindwa kuelewa sababu ni nini?
Wewe unaona nimebadilika nini?
Kwani mimi na mimi ni nani yako, lakini mbona unafanya vitu ambavyo yani kama uelewi unachokifanya lakini. Nakupigia simu, na kutumia meseji, haurespondi chochote.
Kwani kwanza subiri. Kwani SMS unaniwekeaga?
Kwani mimi na kuna siku ambayo uliniomba dakika na SMS nikashindwa kukutimizia?
Huna hela.
Mimi umekuaje lakini?
Kwani nimekuaje? Wewe unataka niweje kwako?
Hebu basi hata fikiria basi unachokiongea yani. Ni namna gani kinaniumiza mimi moyoni.
Wewe kinachokuumiza ni nini?
Yaani ni dhahiri kwamba hunipendi tena, sio?
Yeah.
Mimi na usifanye hivyo.
Sasa nisifanye huna hela? Yaani huna hela hata kunitumia vocha. Huna. Unataka nikupokelee simu? Mapenzi gani hayo?
Ungejaribu basi kuongea na mimi ili ujue nini ninatamani kufanya kwako.
Ndio nakusikiliza.
Kwa malengo yangu yote ambayo nimetamani kuyafanya na wewe unataka yaishie hapa hivi.
Malengo yapi? Tuna gari?
Mimi nasikia kitu kinakuja kwa mpango wa Mwenyezi Mungu lakini.
Huna kazi, huwezi kunitumia hela. Hiyo mipango Mungu atashusha unachotaka au?
Mimi na as long as tuko chuo tunamalizia kusoma mangu, kila kitu kitakaa sawa. Mimi naomba unipatie nafasi hata kidogo tu nikuelekeze, alafu nikwambie ni namna gani tutakuwa tuishi mimi na wewe.
Nisikilize. Nafasi nilokupa ndo sasa hivi nimesimama hapa na kusikiliza.
Mimi nakupenda mimi.
Ehe.
Mimi na
Yaani nishakwambia hivi mimi na wewe basi.
angalia, mimi na angalia, nipatie nafasi kidogo tu nikuelekeze moyo wangu.
Ah. Nafasi gani?
Sasa mimi na kwani nini ambacho kimekufanya ubadilike kiasi hiki?
Okay, nitumie 100,000 sasa hivi.
Kwa mimi na wewe unaendekeza pesa mbele kuliko hisia za mtu.
Hey, mapenzi hela bwana.
Mina. Mina.
Amina. Unajua kwa nini nakupenda?
Hapana.
Upo tofauti sana na mabinti wengine walioko darasani.
Kivipi?
Yaani nikiwatizama wale wengine na nikitizama uzuri wako hauwafikii hata nukta. Yaani jinsi unavyotabasamu. Safi. Anyway, mimi na wewe tunaelewana sana. Na Binafsi naona kama mawazo yetu yanalandana. Wewe umefanikiwa kuingia kwenye mfumo, lakini wale achana nao.
Sawa, nakuelewa, lakini unajua maneno ya watu ni mengi.
Kama yapi yale? Wanakuambia nini?
No, naweza nikapita wakawa wanacheka.
Achana na maneno ya watu. Kwani wewe unaogopa kuchekwa? Uko na mimi. Au wengine achana nao. Sawa.
Unanihakikishia vipi?
Wewe usijali kwenye swala la kuhakikishia. Kwanza kwenye masomo, si unajua tena. Lazima ufaulu. Uko na mimi. Wengine wa nini? Eh? Kwa hiyo usiwaze. Achana nao.
Lakini Kelvin pia huwa ananisumbua. Si unajua nilikuwa na Kelvin kwenye mahusiano.
Anakusumbuaje? Anataka nini?
Bado ananitaka.
Sijali, mtoto mdogo sana. Dawa yake mimi nayo. Asikupe tabu, sawa?
Sawa daddy.
Cheka basi.
Mbona hawali denda? Eh. Close up ya denda. Kode.
Kode, ulinipiga kisi la wapi?
Hamna mdomoni. Wewe mdomoni.
Mdomoni no.
Yaani kamera kama imebendi hivi.
Hamna, tumeina tumeiweka hivi.
Ayongo unashutiwa vipi? Hivyo.
Tena huko mbele tu milio.
Weka huo.
Kwa akili
Hadi una feel mabomba ya stendi.
Hizi njoo.
Furahia kidogo.
Angalia huku kama kwanza kama imetoka.
Nyonga wale wasiotimiza kozi mwakani tunakuwakuta hapa. Nyonga nyonga la my. Oh, nyonga nipe hiyo. Nyonga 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 my love.
Nyingine sikujua
Very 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 extreme brother.
Au Jaribu Jaribu
I don't fuck. Don't fuck, I don't feel. Uhitaji mbona unabusu?
Weka vizuri sasa, usiweke juu ya hizo.
Eh?
Angalia saa.
Sawa.
Ile pale.
Iko wapi? Haionekani.
Inaonekana,
Ah, unataka ionekane?
Wake up, wake up.
Hapo kimvuli kimetoka.
Wake up, come on.
Kimetoka.
Haiwezekani. Tena nikutane hata mtaani, nipo na genge yangu nimchape pasi.
Sini ya kupigana mwalimu.
Nataka sini ya kupigana mwalimu. Haiwezekani eti ba.
Unataka upigane na left.
Pasi kuchukulia mama hivi hivi.
Mama akachukua hivi hivi. Njoo basi na wewe, mbona kama hivyo?
Najisikia vibaya.
Njoo hapa.
Kwanza unaweza fanya nini?
Huyo hapa kweli natoka chuma yangu mpya.
Ah, kweli.
Njoo basi.
Acha hii ndio chuma yangu mpya.
Mimi napenda tu kama ulivyo. Unajua nikijaribu kuangalia pale darasani kwa warembo walioko pale hawafikii hata hadi hapa.
Yache mzima, yache mzima, yache mzima. Yache mzima. Yache mzima.
Itakuwa hash sana.
Hii ni kukumbukia, mbona inanili sana? Yesu wangu nisaidie.
Ile hamna diffuser ya orange.
Sasa.
Sini nakubalia.
Kichekea shoti kwa begi. Oa.
Sema hii sini nitaiedit.
Mara moja.
Eh.
Na ni lini basi kwenye hapo jamani?
Ochela. Ochela.
Zinapanda.
Kwani hii sini ya kina nani? Kwani mimi siweko mimi yako kode?
Kwani nisiwekee?
Acha matamaa sasa.
Sio tamaa. Si kitandani.
Sio kitandani, je, unajiweza?